Shike huyo hatoki mtu, tumeupaka mkongo hatoki mtu. Naam, naomba nijitambulishe kwa majina yangu yote. Mimi naitwa SIXTONNYTZ aka Babu Mtarajiwa. Leo kulikuwa na vita kali sana. Kulikuwa na vita ya kutoa burudani au vita ya kumaliza mwaka pale Azam Complex Chamazi. Ilikuwa Yanga dhidi ya Fountain Gate. Mechi ilianza vizuri tu, wakaenda wakasumbuana wakasumbuana, Fountain Gate akachomekwa msumari wa kwanza na Pacome Peodoh Zouzoua. Akaja Fountain Gate akasumbua sumbua mahakama akachomekwa. We kuku kake ka kimya, nyama ya Pasaka wewe. Wakaendelea, kuku ananizingua huku. Fountain Gate wakaendelea kusumbua mahakama, wakachomekwa msumari wa pili. Lakini hiyo misumari anachomekwa Fountain Gate anateseka mwingine. Fountain Gate wakaendelea kusumbua sumbua mahakama, wakaja wakachomekwa msumari wa tatu. Kipindi cha kwanza hicho tu misumari mitatu mtu anachomekwa. Kipindi cha pili wakasumbua mahakama bado, wakaja wakachomekwa msumari wa nne. Elewa neno msumari wa nne. Wakaja wakasumbua sumbua mahakama, Fountain Gate wakachomekwa lisumari la tano, na maanisha kono la nyani. Kwa hiyo vita imeisha, Yanga amemchomeka Fountain Gate lungu tano, au Fountain Gate amechomekwa na Yanga bolkoni tano.
Mama we.